Na tulitangulia kusema ya kwamba wakachagua watu na Roho wa Bwana amekuchagua. Ninashukuru Mungu maana atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuende katika kitabu cha Isaya, Isaya 60 na tunasoma mstari wa 6 na wa 7. Isaya 60.
Isaya 60 6 7. Biblia inasema Isaya 62 ama 62, Pastor?
62, 62.
6 na 7 inasema katika Isaya 62 inasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Amen. Acha tutafakari tu kwa dakika moja.
Amen.
Nasema Yerusalemu, nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Yerusalemu ni makao ambaye Bwana amejichagulia ili aweze kufundisha dunia nzima juu ya kazi yake. Na kwa sababu Yerusalemu Bwana ameichagua, Yerusalemu ilikuwa ni makao ambaye ile sheria za Bwana, sanduku la Bwana ambalo Musa alikuwa anapiganiwa nalo lilikuwa linakaa Yerusalemu. Na hivyo kwa sababu ya sanduku la Bwana kuwa katika Yerusalemu, Bwana alisababisha ya kwamba aweke walinzi juu ya kuta za Yerusalemu. Na leo Mungu wetu kwa mtu yoyote ambaye anabeba maombi, Bwana asifiwe, Bwana anaweka ulinzi juu yake.
Amen.
Kwa hivyo wale mmekuwa hapa mbele, Bwana anaweka ulinzi juu yenu, maana mmebeba sanduku la agano ambalo limebeba maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, katika sanduku hili la agano, hapa ndipo Baba anashiriki ibada, hapa ndipo Baba anapeana mwelekeo, hapa ndipo Baba analeta afya, hapa ndipo Baba anapeana alam ikiwa kuna adui, haleluya, ambaye anavizia kuja. Hapa ndipo Elisha alikaa, na alipokuwa anakaa Yerusalemu, Bwana asifiwe, akiwa anakaa Yerusalemu, maana Bwana alikuwa ameweka kuta za malaika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Eliya akaamka asubuhi, na alipoamka asubuhi, Gehazi mtumishi wa Eliya akaamka asubuhi na mapema, na alipoenda nje akakuta jeshi la Waamaleki na Wafilisti limezunguka Yerusalemu. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo huyu Gehazi alipoangalia, akarudi kwa upesi ndani ya nyumba na akamwambia Eliya, ole wetu, maana tumeisha. Biblia inasema ya kwamba baada ya Gehazi kulia, neno la Bwana sema Eliya akamwambia usiogope, maana Eliya alikuwa katika roho. Haleluya, Bwana asifiwe. Akamwambia usiogope, maana walio upande wetu, waliotuzingira ni wengi kuliko wale wa maadui. Bwana asifiwe. Na Eliya akaomba akasema, mfungue mtumishi wako macho. Na wakafungua Gehazi macho, na akaona farasi na magari ya moto iliyokuwa inazingira Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anawazingira kwa sababu ya huduma ya uombezi. Sema amen. Sema amen. Na wale wenye wajakuja hapa, si kwamba nyinyi si waombezi, nyinyi ni waombezi. Maana kila mtu, Yesu alisema ombeni, Hakusema grupu hii, maana maombi ni silaha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema, enyi wenye kumkumbusha, msimfanye akae kimya. Bwana asifiwe. Unajua, nimekuwa nikiongea juu ya kukumbusha na tukaona hivyo tunapokuwa katika ibada, tunamfanya Bwana awe na sisi katika ibada kila wakati, na wakati anakuwa na sisi tunaongezeka. Salimia jirani, mwambie nahitaji kuongezeka. Haleluya, mwambie tena nahitaji kuongezeka.
Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ni hivi, mtu akitaka kulima shamba kubwa anaenda kila siku ama anaenda alafu baadaye anakaa wiki moja bila kwenda, anaenda anakaa bila wiki moja bila kwenda, atalima shamba kubwa kweli? Bwana asifiwe. Na wale wenye wanafanya biashara, akifungua wiki hii siku 2, anafunga siku 3, anafungua wiki ingine tena siku 3, anafunga siku 2, hiyo kazi itaenda vizuri kweli?
Lakini wakati anafungua kila siku, anakumbusha customer akienda, akipita hapo anaona mlango iko wazi. Bwana asifiwe. Akipita anaona mlango iko wazi, na hiyo mlango inakuwa wazi, inaendelea kuattract, kuleta watu wengi.